Kijana ya Ruto, supervisor mwenyewe wa Ruto, kazi ya Ruto hapa Jacaranda, na ambapo mi nashukuru sana Bwana Rais kutuletea miradi chemchemu, na ambapo wewe ndio rais wa hii jamhuri yetu ya Kenya, na nakushauri ya kwamba Bwana Rais, kama kuna mtu yoyote anakutishia tishia kama Gachagua, huyo jamaa wachana na yeye. Wameingiwa na wazimu, wameingiwa na mapepo, na hayo mapepo ni kuyatoa na viboko. Mapepo yengine haitaki maombi, tutatoa Gachagua mapepo na viboko. Sasa Gachagua kuja polepole, huyu ni rais wa Kenya. Wewe umekuwa naibu rais kwa mwaka mmoja na nusu, uliambia rais afanye nini? Abraham K amekaa na Ruto kwa siku 8, lakini ameambia Rais Ruto alete stadium hapa Jacaranda, alete shule hapa Jacaranda, alete affordable housing hapa Jacaranda. So Bwana Gachagua, wachana na ujinga kuongea ongea hapo kwa Twitter. Saa hii wakati walikutana na Bwana Uhuru Kenyatta, Rais Ruto ulifanya kitu ya maana sana, kwa sababu si tulikuwa tunasema Uhuru Ruto tano tena, na ambapo wewe na Uhuru mlikuwa, wewe ulikuwa deputy president wa Uhuru Kenyatta. Saa hii wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya na ambaye ulivunja the first record in this Republic of Kenya.
Yes.
So mimi nakushukuru sana Bwana Rais, na ambapo mimi ulileta kazi Ruto Works again hapo kwenye bunge la mwananchi Jacaranda. Wamama saa hii wako kazi, na nashukuru sana kwa hiyo jambo.
Yes, na iende.
Wewe ulinipa kazi ya kuangalia miradi na ambayo unafanya hapa Jacaranda na Soweto mzima. Nimegundua ya kwamba watu wenye wako kwa Climate Works hapa Jacaranda na hapa Soweto ni watu zaidi ya 2,500 wako kazi hapa Soweto. Mimi mtu mmoja hata nikikosa kazi mimi sina uchungu yoyote. Bwana Ruto, mimi nakwambia endelea kufanya kazi na ambao ulichaguliwa na Mwenyezi Mungu, na ufunge masikio kusikia vitu ya Gachagua.
Na ufunge masikio ya Gachagua. Usisikie. Usisikie.
Tumbo ni kubwa, koti ni kubwa hata kuliko hii yangu.
Raundi tunataka Wakikuyu wapumzikeko, tuone kama tutafuka.
Gachagua wewe, meno yako hiyo, hiyo meno yako yenye inakaa kama ya chui hiyo, tutang'oa zote. Na ambapo nimesema hiyo pepo uko nayo sio kutoa na Biblia. Hata Dorcas anakuombeanga wewe.
Hii ni kiboko.
Dorcas ni bishop, inafaa kuombea mapepo itoke kwa akili yako wewe. Bwana Ruto, nakuambia ongeza vijana kazi hapa Jacaranda, na ambapo ukiwaongeza kazi tutashukuru sana, na hao wamama watapata kufungua biashara zao na kazi iendelee mpaka 2027.
Fanya kazi na iendelee, na iendelee. Mimi kama Mama Uji
Hiyo kazi inaomba iendelee, kuja uambie Ruto kazi iendelee.
nataka Ruto.
So wakati kazi itaendelea mpaka 2027, hawa mama wote watakuwa na empowerment by President William Samoei Ruto.
Mama Uji amesema, na tutashukuru. Hata jana tulikuwa huko,
Na mimi ni contractor wa vijana, wa kuandika vijana kazi ya mjengo na ambayo inaanza kuendelea hapa, yenye inakuja kuendelea hapa.
nilirepresent
Mimi ndio chairman wa vijana hapa. So President Ruto, vijana wa hapa Kayole wote na ambao wanalala hapa Jacaranda, mimi nitahakikisha wameandikwa kazi wakati ujenzi wa Jacaranda unaanza, na ambapo utajenga affordable housing hapa ya shilingi 3,000, na hiyo affordable housing hao vijana watakuwa wa kwanza kuingia kwa hizo nyumba, na hao ndio watakuwa wanaanza kulala kwa hiyo nyumba.
wapate nyumba za kulala. Hao ndio watatangulia, hao ndio watatangulia kuishi hapa.
So mimi nashukuru sana ukileta miradi kama hizo hapa Jacaranda, na ambapo ukijenga stadium, mimi sitakuwa napigia hapa bunge langu la mwananchi. Ndani ya stadium katikati utatuundia viti kidogo hapa kando, ikuwe kama bunge la mwananchi Jacaranda.
Yes. Yes.
So tukue na kahola hapo chini ya stadium, tukue na hall.
Sisi pia tuko tuna sauti ya kupata viti kama wale wakubwa.
Ndio hiyo sasa sisi tunataka pale kwa stadium, tunataka stadium chini chini hapo chini ya stadium tunataka hapo tukue na hall.
Nataka Ruto anitafute mimi Mama Uji hapa. Sitaki kuonekana. Sitaki.
Hall ya Jacaranda, bunge la mwananchi Jacaranda, hiyo ndio tunataka.
Akuje Jacaranda atanipata.
Hatutaki vitu ingine, hatutaki porojo, hatutaki handout. Wanasema Ruto hafanyi kazi, mimi naona kazi ya William Samoei Ruto na nashukuru sana.
Mimi Mama Uji Mjaluo, wengine ni others.